Juma Mgunda ni miongoni mwa kocha wazawa ambao watabaki kwenye historia katika ligi kuu ya Tanzania bara kuwa makocha wachache waliopeleka timu ya Tanzania kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League. Unafahamu wakati Juma Ramadhani Mgunda anateuliwa na klabu ya Simba Sports Club chini ya uongozi wa Barbara Gonzalez, watu wengi waliweza kutoa maneno yao makali, wengine wakikashifu uongozi kuwa umekosa namna bora kutafuta kocha ambaye atakwenda kuwapeleka nchi ya ahadi. Lakini Juma Mgunda aliweza kuwaziba mdomo mashabiki wa Simba Sports Club na hata baadhi ya wachambuzi kiasi cha kumbatiza jina la Pep Guardiola mnene kutokana na mpira wake ya boli itembee, slogan ambayo itabaki milele kwenye masikio na mioyo na midomo ya wanasimba, kwa sababu katika kipindi chake aliweza kufanya makubwa na mpira ulikuwa unaonekana. Lakini baadaye kama unavyoelewa, Simba na utamaduni wa Tanzania hasa kwenye vilabu vyetu vikubwa kwa maana ya Simba na Yanga kuchukua makocha wa kigeni, project ambayo ilikatisha na mwendelezo wa matokeo mazuri ya klabu ya Simba Sports Club. Akateuliwa Robertinho na baadaye watu wengi wakaanza kupaza kelele kwamba hakuwa na sababu ya kuleta kocha mpya ilhali Mgunda tayari alikuwa anaonyesha uhai kwenye kikosi hicho. Rekodi yake ilikuwa bora sana kwenye mashindano ya CAF Champions League, takriban zaidi ya mechi 6 hakuwahi kufungwa, lakini pia alikuwa akipata idadi kubwa ya magoli na timu yake ilikuwa inacheza mpira mzuri sana. Lakini baada ya hapo alipokuwa kocha msaidizi, mambo ndo kama alivyokuwa ndani ya Msimbazi. Inasemekana wadau mbalimbali wamemshauri Juma Mgunda aondoke kwenye klabu hiyo, ampe uhuru Robertinho ili asionekane yeye ndo kizuizi kama mambo yakiwa yanaenda kombo kwenye klabu hiyo. Na Juma ukaribu wake na Simba ni mzuri sana, na pengine angeendelea kubaki na mimi yangekuwa ni makubwa sana. Lakini kama unavyoelewa utamaduni wetu ndo huo bwana, kuvuruga vuruga mambo, kuvunja project za makocha ambao waliopo kwa ajili tu ya mihemko ya mashabiki. Viongozi wamekuwa na matatizo hayo kwa muda mrefu. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili la Juma Mgunda kuhusishwa kuondoka Simba na kurudi Coastal Union msimu ujao? Nataka kuona kwenye comment hapo, lakini kumbushe tu usisahau kusubscribe channel hii. Mimi nakupenda sana, asante kwa kunisikiliza pia.